Tupate picha japo kwa muhtasari tu. Mambo yalikuwa mazuri, yalikuwa mazuri, lakini katikati kulikuwa na changamoto 1, 2, 3, 4, ili tupate ile picha ya kituo cha Mangapwani, uandikishaji ulikuwa vipi? Mtu yoyote kati yenu anaweza akanyanyuka akatuambia. Hatuna haja ya kumnyanyua. Yule ambaye anahisi tu atuambie, basi tunamkaribisha. Na akisema mmoja sio kwamba tukamaliza, na kama kuna mwingine anataka kutueleza pia tunampa nafasi, sababu tunataka kumsikiliza kila mtu ambaye ameangalia ili zoezi alichokiona. Matatizo kama anasifia, mafanikio pia tunapokea.
Asante kwa wote kwa kuja kutuangalia, kwa kuja kutukagua, kuja kutufuatilia nini tunafanya. Je, tulichotumwa tujefanye ndicho tunachokifanya ama tunafanya kitu kingine? Lakini mimi niseme tu tunashukuru kwa hilo, kwa ujio wenu. Katika kituo chetu cha Mangapwani tunaenda vizuri tangu day 1 mpaka leo day 3, kwa sababu tupo katika kuleta ufanisi wa hili zoezi ambalo tunaliendesha. Kiukweli hatuna changamoto ambazo kusema labda zingetufanya sisi hili zoezi tulisitishe. Hakujatokea changamoto ya aina hiyo yoyote. Tukizungumzia katika masuala ya usalama, tunashukuru kwa vizuri, hatujavamiwa na kitu chochote kusema labda amani ya hapa imetoweka, hamna. Tuko salama katika swala zima la ulinzi na usalama, lipo 100% na tunafanya kazi vizuri, kazi inaenda vizuri, hakuna changamoto, hatuna kikwazo chochote ambacho kinatukwaza. Tunasifia sana katika uongozi wote, jimbo, tume, wilaya, mkoa, tunashukuru sana.